Kama wewe ni shabiki wa French Montana basi utakuwa unafahamu kwamba Agosti 31 Ijumaa, French Montana aliweza kuachia video yake akiwa na Swae Lee pamoja na mwanamuziki kutokea Nigeria ambaye ni Lojay. Sasa hii ngoma inafahamika kwa jina la Wish You Well. Hii ni ngoma ambayo ilikuwa ni kama mwendelezo wa ile ambayo ilitoka miaka 6 iliyopita ya Unforgettable ambayo ilifanyia pale Uganda. Sasa hii aliweza kurekodia video yake katika nchi ya Nigeria katika kitongoji cha Makoko. Hii sehemu ni sehemu ambayo ina maji, yani imekaa ikiwa na maji yamejaa hapo. Watu wanaishi katikati ya maji na usafiri wao mkubwa ni mitumbwi. Kwa hiyo watu wanafanya shughuli zao kama kawaida huku tunavyofanya tunavyotembea kwa miguu, lakini wao wanatumia mitumbwi. Sasa French Montana aliona hii ni sehemu sahihi ya kwenda kurekodia video yake ya Wish You Well. Sasa unaambiwa mpaka sasa hivi ikiwa na wiki mbili tu pale YouTube ina zaidi ya watazamaji milioni 4.3 ukilinganisha na ile ya Unforgettable ambayo ina miaka 6 mpaka sasa hivi na watazamaji bilioni 1.6. Ni watu wengi sana wametazama, na kama una kumbuka kwenye ile video mwishoni aliandika inaendelea. Kwa hiyo mwendelezo wake umekuja kuibukia Nigeria katika kitongoji cha Makoko. Sasa baada ya hii video kutoka, watu wa Makoko na wa Nigeria kwa ujumla wameweza kupanic kwa sababu walimjia juu sana kwenye comment French Montana na kwenye mitandao yake ya kijamii kwa kusema kwamba ameenda kuidhalilisha Afrika na Nigeria na watu wa Makoko kwa ujumla. Kwa hiyo French Montana kupitia ile video ambayo inaonyesha watu wa Makoko wanavyoishi na the way yale mazingira yanavyoonekana, wamechukulia kama wameenda kuidhalilisha Nigeria pamoja na wakazi wa Makoko. Kwa hiyo French Montana Swae Lee pamoja na uongozi wake umesema kwamba ulikuwa hauna nia mbaya ya kuweza kuichafua Nigeria lakini pia Afrika kwa ujumla, lakini walikuwa wana lengo zuri tu. Na kupitia hivyo sasa French Montana Swae Lee pamoja na uongozi umeweza kujumuika na watu ambao ni wahusika kwenye kutengeneza hii mitumbwi katika eneo hilo kwa kusema kwamba wamechangia mitumbwi 500 ambayo kwa wiki wanaweza kupata mitumbwi 6 kwa ajili ya kuendelea na shughuli ambazo zinafanyika katika eneo hilo la Makoko kwa wakazi wa hapo. Yaani kwa wiki wataweza kupata mitumbwi 6 ambayo mpaka Disemba itakuwa ni mitumbwi 500 ambayo imetokea kwa French Montana Swae Lee pamoja na uongozi wa Swae Lee. Sasa hii imekuwa ni kama vile oya tusameheni basi. Hem niambie kwenye comment section unadhani kwa kupitia hili hapa French Montana basi akaushiwe ama watu endelee kuweka mkazo wake kwamba ameenda kuichafua Nigeria. Sasa kama utakuwa ni mfuatiliaji pia utakuwa unafahamu kwamba kuna watu wamekuja kwenye comment section ya French Montana wakamwambia kwamba mshikaji huyu amekuwa akirekodi video zake kwenye maeneo ya ajabu tu. Yaani ukiangalia ile Unforgettable alikuwa amerekodi kwenye sehemu ambazo wanatengeneza mikaa, wanauza mikaa I mean, lakini pia kulikuwa na madansa ambao mazingira yalikuwa sio mazuri sana. Lakini ukiangalia pia hii hapa ni imerudia vile vile, na kumbuka kwamba hizi video zinashutiwa Afrika. Sasa kwa upande mwingine watu wanaona kama vile huyu jamaa amekuja kushow another side of Africa, hawaonyeshi yale mambo mazuri ambayo yanapatikana Afrika, yani kwenda kushuti mijini na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia wamedai kwamba anataka labda video zake ziende viral kwa sababu ile Unforgettable by the way imetembea sana na watu wengi wameenda kuangalia kwa sababu pia wanatamani kuona Afrika kuna kitu gani ambacho katika mabara mengine hamna, umeona. Lakini wengine wameenda mbali zaidi na kusema kwamba French Montana anastahili pongezi kwa sababu anaonyesha mambo ambayo kiutaratibu serikali zinaweza zikaona na wakaweza kufanyia mabadiliko. Kwa mfano sehemu kama ya Makoko watu wanaweza wakahamishwa ama wakafanyiwa ukarabati wa hilo eneo waweze kuishi kama watu wengine wanavyoishi katika maeneo mengine. Niambie wewe una mawazo gani? Mimi naitwa Lee CK Papi moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow.